Kupata 10 bila break sio rahisi bwana.
Welcome back again. And after William Ruto kuona Edwin Sifuna ameweza kutake over Western Kenya, William Ruto aliweza kukimbia pale Western. Yesterday aliweza kuhudhuria church at Busia, na akiwa pale church at Busia aliweza kuconfirm ya kwamba kupata 10 bila break is difficult. Inaonekana ya kwamba Edwin Sifuna anampeleka bio bio, and now William Ruto akona hofu he might be a one-term president.
2037, baada ya miaka 10. Uko na bahati askofu, unajua kupata 10 bila break sio rahisi bwana. Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana.
After hapo hivyo church aliweza kwenda Busia Town afternoon for a rally, na hapo hivyo Busia Town aliweza kumobilize residents of Busia by 500 Kenyan shillings each ndo waweze kumsikiza. Na residents wa Busia wanaonekana ya kwamba wameweza kujajaruka because some of residents walikuwa wanasema ya kwamba wewe ongea chenye unataka umalize uende, but huku Busia ni one term. Can you look at this video?
Wetu wote ambao wanaenda university, wanaenda TVET, wanaenda college, tutahakikisha kwamba wako na pesa ya kutosha kuwasomesha. Hakuna mtoto tena wa kutoka nyumba maskini watafukuzwa kutoka university. Sasa funding itakuwa ya kutosha watoto wetu wote bila ya kujali anatoka familia aina gani. Busia hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaeleze, si ndio? Mimi sijaanza kampeni, wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa Busia, nyinyi ni watu wa tutam ama nyinyi ni watu wa kuomba rais? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Busia. Hey, uko chonjo mbaya sana bwana. Sikilizeni vijana, mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, sawa sawa, we have stabilized the economy, we have modernized agriculture, we have sorted out universal health coverage, we have sorted out our education, we have laid a firm foundation for our economy. Now we must do two things. Number one, kutumia ile National Infrastructure Fund. Sasa tupange industrialization, tupange vile hawa vijana wote watapata nafasi ya kufanya kazi, tupange vile tutazalisha uchumi, tupunguze umaskini na kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Na jambo la pili, tupange vile elimu itaendeshwa na
Fellow Kenyans, kama umevyoweza kusikia pale Busia, William Ruto ana continue na zile promises zake akisema ya kwamba ataweza kumove mama mboga akuwe in an up country kama vile tu alikuwa ana promise hapo hivyo 2022. Hizi promises umeweza kusikia at Busia, amekuwa akipromise since 2022. And my fellow Kenyans, umeweza kusikia akisema ya kwamba atafanya education ikuwe simple, yani for everyone in secondary school and in college, hata waikuja afukuzwe school fees. But swali ni je, alikuwa ameweza kusema ya kwamba free education itakuwa? Hadi wa leo aliweza kutoa free education ya Mwai Kibaki, and my great fans ikakuwa ya kwamba for now you must pay school fees and a lot, si venye kulikuwa. And also umeweza kusikia akisema ya kwamba wataweza kutengeneza uchumi. Also akasema wameweza kutenga 1.3 billion Kenyan shillings for roads, but my great fans, hivyo tu ndivyo promises zinakuanga after promises. Also the other day alikuwa tu pale Busia, Hivyo ndivyo tu aliweza kupromise ya kwamba ataweza kutengeneza Busia. And my fellow Kenyans, William Ruto aliweza kukimbia palivo Busia, it is in Western, after Edwin Sifuna could take over Western palivo Trans Nzoia, then akakuja Bungoma. Now William Ruto alienda palivo Busia na yeye, then akatuma Wycliffe Oparanya aende akatingize palivo Kakamega ndo waweze kuunite Western. And my fellow Kenyans, if you look at William Ruto's strategy, utaona ya kwamba for now he is focusing at Western region rather than Mount Kenya region, because kama unaweza hesabu days ambazo William Ruto amekuja church at Mount Kenya region ni days ndogo sana kuliko zenye amehudhuria in Western region. The other day alikuwa palivo at Mount Kenya region at Embu, hata hakuweza kukaa, hata hakuweza kuhave a good rally, fellow Kenyans, yani rally ambayo inaweza chukuliwa by media. Only aliweza kukusanya tu watu hapo hivyo because alikuwa tu anaogopa Mount Kenya na anaona ya kwamba kushinda akifocus na Mount Kenya ni kazi ya bure. Now pale hivyo Busia, fellow Kenyans, mjue ya kwamba they are real community Western, and this Western Kenya is the second highest population from Mount Kenya. So after William Ruto kudampiwa na Mount Kenya, aliweza kujoin pale hivyo Western Kenya, yani focus yake iko Western Kenya. But let me tell you, my great fans, Western Kenya is so rocked ya kwamba Edwin Sifuna is taking over Western. So my fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo inavyo happen for now. Opposition is fighting for Western, government is fighting for Western, but Mount Kenya ishawekwa kwa bench already because imeonekana hiyo haiwezi saidia for this 2027 vote. Now William Ruto anataka kudanganya people of Western because people of Western ndio wanaonekanaga ya kwamba ni kama tu wako chini, ukiwapea pesa kidogo wataanzia tu kukupraise, but we pray that there are some wise people there in Busia like what you have seen, wenye wanasema ya kwamba yote promises ambayo unasema umeweza kusema since 2022 and nothing, nothing you have fulfilled. Now, as you have heard, William Ruto strategy, my fellow Kenyans, mjue ya kwamba hii promises anasema like market, road, hizi promises atazileta pale hivyo 2027. On 2027 ndo atakuja kutengeneza market zote ambazo umesikia, road zote anzie kutengeneza, ndo aweze kusema ya kwamba development iko. And my great fans, I want to say that William Ruto will stop attacking this opposition by saying that ati uweze kuonyeshana your development. So tunashindwa, unasema uonyeshana your development na opposition hawako kwa serikali, ni wewe uko kwa serikali. My fellow Kenyans, another question pale hivyo imeweza kujitokeza at Busia ni ya kwamba while that man was speaking, mwenye alikuwa anasema one term, kama umeweza kuangalia at the far edge utaona school buses yellow na utashindwa ni mbona hizo bus za yellow ziko hapo hivyo. Ni juu William Ruto mobilized these people, akawa mobilize wakuje kwa his rally, awalipe pesa ndo waweze kumpigia makofi. So my great fans, palivo Busia, acha tuseme bado ni one term, na William Ruto anadhani Western itamsikiza, but pia Western inaongea na one language, which is one term. Thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank